Alhamdulillah, alhamdulillah shukra ala ni'ami minhu tatra, nahmaduhu sirran wa jahra. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah shukra ala ni'ami minhu tatra, nahmaduhu sirran wa jahra wa bilghuduwi wal asal, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la mu'ina lahu wa la wazira lahu wa la mathila lahu wa la shabiha lahu wa la nidda lahu, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa qudwatana wa imamana Muhammadan rasulullah. Ashhadu bi annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu nabiyyana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ma'ashara al-hadirin, ahlan wa sahlan bikum wa marhaban fi hayati sahaba. Mazungumzo yetu leo bado tunawazungumzia wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu katika Suratu Tauba, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhum walladhina ittaba'uhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum ajran 'azim wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-'azim. Katika aya hizi ambazo tulizisoma na tukaeleza miongoni mwa hao as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar walladhina tabauhum ni Asma bintu Abi Bakr radhiyallahu anha wa an abiha. Mwenyezi Mungu amwendee radhi bibi huyu na baba yake. Tukaeleza madkhali yetu katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya hijra, namna alivyotoka Maka na msaada wa bibi huyu pamoja na ujauzito wake. Lifikirie hilo unapomuona mwanamke yeyote mjamzito. Kama una mke wako nyumbani mjamzito, mtizame harakati zake, tizame tabia zake. Wengine hubadilika mpaka tabia, mavazi, mwenendo, hulka, kwa sababu ya ujauzito. Lakini hili halikumzuia Mama Asma kumtumikia Mtume na kujitolea kama tadhhiya kwa ajili ya dini hii. Ndiye aliyekuwa mpelekaji chakula katika Gharu Thauri wakati Mtume na sahibu wake Abu Bakr wamejificha. Ndiye alikuwa msaada mkubwa wa hilo. Kachagua kupigwa kofi na Abu Jahal, lakini asiseme siri za Bwana Mtume. Hapa kuna mafunzo makubwa kwa mabinti zetu na kwa kina mama wa Kiislamu na kwa watu wote, hata kwa wanaume. Alikuwa anatufunza funzo kubwa sana Bibi Asma. Ndio maana mshairi aliwahi kusema katika maneno ghali kabisa, akasema lau kunna nisa mithla hadhihi, lau wangekuwa wanawake ni kama huyu tunayemzungumza, la fudilat an-nisa'u ala ar-rijali, basi leo tungekuwa hatusemi ar-rijalu qawwamuna ala an-nisa, tungesema an-nisa'u qawwamati ala ar-rijal. Anasema ingelikuwa mwanamke huyu ndo kama wanawake wengine wote, la fudilat an-nisa'u ala ar-rijal, wanaume ungekuwa chini ya wanawake, yani wanawake wangekuwa na fadhila kubwa. Fama ta'nithu lismi shamsi aibun, lile jua kupata ta'nith alama, maana tukisema hadhihi shamsu tunaipa ta'nith jua, na tukizungumza mwezi tusema hadha qamarun. Kwa hiyo shamsu imepata ta'nith alama ya jike, na jua imepata alama ya. Na mshairi anasema fama ta'nithu lismi shamsi aibun, ile alama ya taanithi kwa hili jua jina lake likapata, si kwamba ndio aibu au mapungufu kwa jua, linawaka kweli kweli mpaka hatuliwezi. Sasa kupata alama ya ujike si kwamba ni jike jike. Nimewasikia baadhi ya mafundi wa mbao vijana wetu hapa wanasema kanunue misumari, kanunue bawaba, lakini usilete bawaba za kike. Anasema usilete bawaba za kike, yani feki feki zile, yani kitu kisema hiki cha kiume kweli kweli, yani ndo madhubuti. Baba yenyewe jike, yani sio madhubuti. Anasema ile alama ya taanith katika jua si kwa sababu ya aibu au si madhubuti. Nani analiweza jua? Tuko huku maili 92,877,000 maili, hatuliwezi. Wala tadhkiru fakhrun lilhilali, wala lile jua kupata mudhakkar ikawa ni alama ya udume, sio kwamba ni bora sana ndio maana ikachukua hili. Kwa hiyo wanawake tunaowazungumza miongoni mwao ni Nana Asma bintu Abi Bakr, na alikuwa katika muhajirat. Mtume SAW salam sema alipoambiwa kwa huku Maka kuna watu wengi wametoka, lakini wengi wamekufuata wewe, lakini wengine kila mmoja na mambo yake mbalimbali. Bwana Mtume akasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hadithi hii ni katika hadithi ambayo milango takriban yote ya ibada lazima isimame hapa. Mtume kazungumza neno ambalo fuqaha wanasema inaingia katika zaidi ya 75 masala ya dini, bali yote. Anasema amali zote azitendazo mwanadamu itazingatiwa nia yake. Na nani mwenye kujua nia? Huwezi sasa kusema unatudanganya tukafunga nini? Unajuaje nia yake? Nimemwona fulani bwana mbele za watu anajitia na gawa gawa noti, si nataka kuonekana tu. Nimemwona fulani anapigwa picha, akitoa darsa lazima apigwe picha, si nataka tu watu wamuone. Nimeona fulani anatangazwa. Unajuaje nia? Unajuaje nia ya mtu ndani yake? Za innamal a'malu binniyat. Kweli kutoa kwa siri, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala katika anasema alladhina yunfiquna amwalahum sirran wa alaniya, wako wanaotoa kwa siri, wako wanaotoa kwa dhahiri, na wengine hutoa kwa dhahiri ili kuwafundisha watu wengine somo kwamba acheni ubakhili, fanyeni kazi. Itategemea nini katika roho yake alichonuia kwa Allah. Kwa hiyo sisi hatuna uwezo wa kuingia ndani ya nyoyo za watu tukajua nia zao ni kitu gani. Hapo ndipo pahala pakubwa kabisa ndio ibadati hizi. As-sawmu sirrun baina al-abdi wa rabbih, saumu ni siri kati ya mja na Mola wake.
Ni nia anazozijua, kwa sababu nia mahalluha alqalbu wala ya'lamu ma fi alqulubi illa khaliqul qulub. Nia inaishi katika kifua hapa, na hakuna mtu anapiga bizi akajua ndani ya kifua kuna nini. Ulaika kataba fi qulubihimul iman, tumesema attaqwa hahuna, na nia mahala pake ni umo umo ndani ya moyo, mahalluha alqalb. Kwa hiyo atakayehama kwa ajili ya Allah na Mtume, huyo amehama kwa ajili ya Allah na Mtume. Wengine walikuwa wanawafuata akina mama warembo, wengine wanawafuata mali, wengine wanasema biashara. Kweli ipo Madina, wanakwenda kufanya biashara. Mtume kataja zote. Waman kanat hijratuhu lidunya, kama mtu anahama kwa ajili ya dunia, au imraatin, au mwanamke, yusibuha, ili akampate huko, kahama na yeye anahama, fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, yeye atapata lile aliloliendea, alilolikusudia. Hapati radhi za Mungu, atampata huyo mwanamke, atapata hiyo biashara. Yule aliyokwenda kwa ajili ya Allah na Mtume atapata lile la Allah na Mtume. Ya Allah atujalie amali zetu zote ziwe khalisan liwajhihi alkarim ya Rab. Asma'u binti Abi Bakri akahama na yeye Makka kwenda Madina, na akamzaa mwanawe Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam akiwa Madina. Abdullah ibn Zubair bibi yake kwa upande wa baba akiitwa Safiya binti Abdul Muttalib, naye pia alikuwa ni sahaba katika masahaba wa Bwana Mtume. Sasa bibi wake wa huku ni Ummul Khair, babake mamake Abu Bakar alikuwa pia ni sahaba, na huku vile vile ni sahaba. Kikazaliwa kitoto hiki cha kwanza katika Uislamu baada ya hijra. Kana mauliduhu fathan, ulama usira wanatuambia kuzaliwa kwake ilikuwa ni fathi, kuzaliwa kwake ilikuwa ni ufunguo mkubwa wa kufutu, yani ni ushindi. Kabla sijaenda kuzungumza taghia wawili ambao Abu Jahali aliyempiga kofi mama Asma, wa pili ni Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Nataka niwatolee historia fupi ili mupate kwenda nami sambamba katika historia ya Bibi Asma binti Abi Bakr. Asma binti Abi Bakr hakumzaa Abdullah ibn Zubair peke yake. Ulama tarikh wanasema alimzaa pia Urwa ibn Zubair. Urwa ibn Zubair ni maarufu, naam, Urwa ibn Zubair na ni ndugu yake Abdullah ibn Zubair. Alimzaa pia Aisha bintu Zubair ibn al-Awwam. Kwa hiyo alikuwa na dada huyu akiitwa Aisha. Alikuwa pia na mtoto akiitwa Asim ibn Zubair, mtoto wa Asma. Pia alikuwa na mtoto akiitwa Ummu Hasan. Baadhi ya watoto wa Asma waliotajwa katika tarikhi: Abdullah ibn Zubair, Urwa ibn Zubair, Asim ibn Zubair na Aisha bintu Zubair na vile vile Ummu Hasan bintu Zubair. Hawa ni katika watoto wake. Mmoja nimemsahau jina aliji kidogo, lakini vile vile bila shaka labda Zubair katika wake zake wengine aliyooa alipata watoto kwa upande mwingine, lakini hawa ni watoto wa Asma binti Abi Bakr. Urwa ibn Zubair ana ndugu yao mwingine akiitwa Mus'ab ibn Zubair, mtoto wa Zubair. Wamekaa katika Hijri al-Yamani, katika ruknu al-Yamani, Hijri Ismail katika Al-Kaaba. Al-Kaaba ina pembe nne, kuna Shami na Yamani na ile Iraqi na pembe ya Hajarul Aswad. Ukitoka ruknu al-Yamani, zile pembe nne za Al-Kaaba, ukitoka katika ruknu al-Yamani unaingia katika ruknu ya Hajarul Aswad, katika pembe zake zile za Al-Kaaba. Na hii Al-Kaaba katika muntasafu ya miaka ya 60 ya Katikati ya 60 huko 40 katika utawala wake Abdullah ibn Zubair aliijenga tena akaifanyia tajdid ya Al-Kaaba, akaifanya na milango miwili. Sasa hivi mnaiona Al-Kaaba ina mlango mmoja tu na mlango wenyewe uko juu. Aliyeifanya ikawa na milango miwili ni Abdullah ibn Zubair, na aliifanya hivi kutegemea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwahi kusema, akamwambia Bibi Aisha, lau kama si ndio mwanzo umma wanatoka katika ujahilia wanaingia katika Uislamu, ningeivunja Al-Kaaba nikairudisha katika jengo alilojenga Ibrahim. Ina maana Ibrahim jengo lake Al-Kaaba ilikuwa na milango miwili, unaweza ukaingia na huku ukatoka na huku, tena yote ilikuwa chini milango yake. Waliokuja Makoraish mlango mmoja wakaufunga na mlango wa pili wakaunyanyua juu, kwamba asiingie yeyote ila tutakayetaka sisi kumuingiza. Kwa hiyo pale katika mlango wa Al-Kaaba huwezi kuingia pale mpaka uwekewe ngazi. Abdullah ibn Zubair yeye aliposikia hadithi ya Mtume, yeye akaifanyia tajdidi Al-Kaaba, akaweka milango miwili ikawa chini, na kuna baadhi ya vile vishikio vya kushika zile nguo na kuifanya Al-Kaaba iwe na madhubuti katika zote zile alifanya Abdullah ibn Zubair. Katika historia walioijenga Al-Kaaba, Abdullah ibn Zubair yumo. Sasa mbele ya hijri ya Ruknul Yamani kaka Abdullah ibn Zubair, Urwa ibn Zubair, Mus'ab ibn Zubair na Abdul Malik ibn Marwan. Vijana hao wangapi? Wanne. Wanaitizama Al-Kaaba, nyumba ya Allah, wakaambizana, sisi tuko mbele ya Al-Kaaba katika haramullah, na miongoni mwa sehemu ambazo tumeambiwa panajibiwa dawa unazoomba ni mbele ya Al-Kaaba, hina tara Al-Kaaba. Sasa liyatamanna kullu minna ma yatamanna, hebu kila mmoja wetu aombe anachokitaka. Tuko mbele ya nyumba ya Allah, kila mmoja atamani anachokitamani, anataka nini? Mus'ab ibn Zubair akasema, mimi natamani niwe kiongozi wa Iraqi mbili. Iraqi mbili anamaanisha Al-Kufa wal-Basra, miji miwili ndio inaitwa Al-Iraqaini, Al-Basra wal-Kufa. Natamani niwe kiongozi wa Iraqi mbili katika maisha yangu, la yunazi'uni fihima ahad, hakuna atakayenipiga vita kabisa na kunitoa katika jambo hili la kuongoza Iraq mbili. Abdullah ibn Zubair akasema, ana atamanna an akuna amiran fil Hijaz, mimi natamani niwe kiongozi katika Hijaz. Hijaz ndio Maka na miji mitakatifu na mengineyo inayokuwa mujawira na Hijaz. Abdul Malik ibn Marwan akasema, ikiwa nyinyi mmetosheka na sehemu ndogo tu ya dunia, wewe umetaka Iraq, wewe umetaka Hijaz, mimi sitosheki, naomba Mungu anijalie nimiliki dunia nzima. Yaani kila mmoja na ambition zake na dua yake. Atamanna an akuna malikan au amlika dunya kullaha, iwe chini yangu mimi ndo niwe naamrisha nasikilizwa, mfalme wa dunia na ulimwengu wote. Wakamtizama Urwa ibn Zubair, wakamwambia, lima la tad'u, lima la tatamanna, mbona wewe huombi kitu kimya? Urwa akasema, barakallahu lakum fima tamannaitum min amri dunyakum, Mungu awabariki katika lile mlilolitaka katika mambo yenu ya kidunia. Ama mimi sitoomba chochote katika mambo ya kidunia. Atamanna an akuna aliman bikitabillah wa bisunnati rasulillah wa an akuna amilan bihima ya'khudhu an-nasu anni kitaba rabbihim wa sunnata rasulihim. Mimi ninachotamani, sitaki dunia yoyote, sitaki niwe kiongozi wala mfalme wala, mimi nataka niwe mwanachuoni, mtendakazi wa ilmu yake, tena mwanachuoni mwenyewe anayetumia kitabu na sunna za Bwana Mtume, na watu wote wanafunga safari kuja kwangu Kuja kuchukua elimu hii ya kitabu na sunna. Hilo ndilo ninalolitamani mimi. Utamuru alayamu tilwa alayami wassinuna tilwa sinina, miaka ikaa inapita inapita. Mus'ab akawa amiri wa Kufa na Basra, lile lilolitamani Allah kama. Abdullah ibn Zubair akawa amiri wa Hijaz na Masr na Yemen na Iraq na Khurasan. Abdullah ibn Zubair mtoto wa Asma binti Abi Bakr. Ndio maana siku zote usipitishe katika mdomo wako mambo, usije kusema ah, mimi hivi ninavyoishi naona nitaishia jela tu mwisho. Wallahi utaishia jela, utaishia jela. Ah, bwana mimi ndo nishaandikiwa nitakufa maskini tu. Wallahi utakufa kweli maskini. Kwa nini usizungumze maneno mazuri juu ya nafsi yako? Hujui wakati gani inapanda neno lako hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hasa hasa kwa kina mama, anakerwa kweli kweli na mtoto wake, mwana khizaya we, maluni we, mwana kuumwa na nyoka we, kuangukiwa na mti we, ukagongwa na gari. Yale yanapita, kwa sababu miongoni mwa dua tatu zinazojibiwa katika hadithi ya al-Imam Tirmidhi anasema duaul um ala waladiha au duaul walid ala waladihi au duaul walid liwaladi, dua ya mtoto anapoombewa na mzazi wake. Katika dua zinazopokelewa, sio dua ya alodhulumiwa tu, dua ya alodhulumiwa na dua ya mtoto anapoombewa na mzazi wake, kheri inampata, na akiombewa, yani akiapizwa, pia inamkuta. Ya Allah Allah, sote wengi hapa ni wazazi, sote hapa tumezaa, alhamdulillah. Usiwe una mtoto wako ukawa na mjomba wako mwingine mlevi, sasa huyo atakuwa kama mjomba wake, atapiga chupa kweli kweli huyu. Huyo mtoto atakuwa hivyo hivyo. Wewe usifikiri maskhara. Asema mimi naona huyu atakuwa kama bibi yake. Bibi yake alikuwa mwanga, akikwanga usiku, huyu anafuata nyayo hizo hizo, huyu atakuja kuruka usiku kama popo. Kwa sababu gani? Yale unayoyazungumza yale hayapiti patupu. Tahadhar sana mtu kuongea ongea, hujui saatul ijaba ni wakati gani. Sasa angalia vijana, sasa mimi nataka niwe amir wa Iraqain, Mungu kampa. Mimi nataka niwe wa Hijaz, Mungu kampa. Mimi nataka niwe alim bari, Mungu kampa. Abdul Malik ibn Marwan, mimi nataka niwe mfalme wa ulimwengu mzima, kapewa naye. Ukisoma historia ya Bani Umayya baada ya kufa Yazid ibn Muawiya, walikuja hawa vijana Abdul Malik ibn Marwan, na wakaja watoto wake baadaye Sulaiman ibn Abdul Malik ibn Marwan, Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan, Hisham ibn Abdul Malik ibn Marwan. Baba yao ni nani? Marwan ibn al-Hakam. Marwan ibn al-Hakam, ukisoma historia ya Saidina Uthman utalisikia jina lake sana pale likitaja taja. Sasa Marwan ibn al-Hakam huyu ndo watoto wake Abdul Malik ibn Marwan. Kaja kawa mtawala katika watawala wa Bani Umayya, huyu ni katika wa kwanza kwanza tawala kutoka Arabuni mpaka North ya Afrika mpaka China, ulimwengu mzima waliutawala Bani Umayya. Katika wafalme wao Abdul Malik ibn Marwan. Urwa ibn Zubair katika maulama saba walikuwa wakitegemewa pale Madina, huwezi ukapita jina la Urwa ibn Zubair. Mwalimu wake Sayyida Aisha bintu Abi Bakr, halo yake. Aisha na Asma si ni ndugu? Asma ndo alomzaa Urwa ibn Zubair. Kwa elimu kaipata nyumbani kwa mke wa Mtume, na yeye ndo alomhadithia Urwa, akamwambia mwanangu, ilikuwa inapita mwezi kisha mwezi kisha mwezi nyumbani kwa Mtume, Hakuwashwi moto. Bibi Aisha anamwambia nani? Urwa ibn Zubair. Urwa anamwambia bima kuntum taishun, mlikuwa mnaishi vipi mama baba? Anasema kunna naishu bil aswadaini, ilikuwa kuna vitu viwili vyeusi ndo tunaishi navyo hivyo, almau watamru, tende na maji. Kuna pita katika nyumba ya Mtume, hilalu thumma alhilalu thumma alhilal, la tuqadu fi baiti nubuwati nar, hakuna moto katika nyumba ya Mtume. Mnaishije? Tunaishi kwa maji na tende. Nyumba ya Mtume hii. Fikiria, maji na tende ndio chakula cha Mtume. We kwenu unakula nini Ramadhani? Na mama na baba wanafanya israfu, wanatupa vyakula. Mtume saa salam miezi mitatu moto hauwashwi, hakupikwi kitu, tende na maji. Urwa akawa alim, si kuchukua tu kutoka kwa Bibi Aisha, kwa Abdullah ibn Abbas, kwa Zaid ibn Thabit, kwa Abi Huraira, kwa Abu Musa al-Ash'ari, kwa vigogo wa masahaba. Waona masahaba, kwa sababu Urwa ibn Zubair ni katika tabi'in, hakumwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini aliwaona masahaba wa Bwana Mtume. Ndugu yake alikuwa ni sahaba, kaka yake yani Sayyiduna Abdullah ibn Abi Bakr. Wakati wamekuwa ni viongozi sasa, na kila mmoja naangalia Abdul Malik ibn Marwan, jeshi lake Abdul Malik ibn Marwan ndilo lilokuja likampiga vita Abdullah ibn Abi Bakr. Tusikilizane vizuri hapo ndani, hawa watu wanaomba dua wako pamoja. Mmoja anasema nataka awe kiongozi gavana, wali kiongozi wa Hijaz, mwingine anasema dunia nzima. Hawa wako pamoja. Huyu anasema dunia nzima ya Abdul Malik ibn Marwan, na katika wanajeshi wake ndio walokuja wakamuua Abdullah ibn Abi Bakr. Kamanda wake ni nani? Hajjaj ibn Yusuf. Hajjaj ibn Yusuf ilikuwa ni wali gavana wa Iraq katika ufalme wa Abdul Malik ibn Marwan. Sijui kama tunafahamiana, nakwenda vizuri. Abdul Malik ibn Marwan, kila mmoja hapa Mwenyezi Mungu alimpa kwa wakati wake. Mus'ab ndugu yake Abdullah ibn Zubair alipokuwa wali wa Hijaz, alikuwa akimiliki pia Yemen, Misri, Khurasan na Iraq. Kwa hiyo akampeleka ndugu yake huyu Mus'ab ibn Zubair, nenda zako wewe ni kiongozi wapi? Iraq. Ile alilolitamani likawa kupitia mikono ya ndugu yake. Baada ya kufa Yazid ibn Muawiya, bai'a ya Waislamu ilikuja, akavotiwa Abdullah ibn Zubair kuwa kiongozi, lakini kulikuwa kuna mvutano mkubwa sana kati ya Bani Umayya na Abdullah ibn Zubair, na hapa ndipo palipozuka fitna. Na fitna haikuanzia hapa. Ukisoma sira ya Bwana Mtume, fitna ilianzia kutokea wakati alipouawa Sayyiduna Uthman ibn Affan. Muawiya wakati wake na mwanawe Yazid ibn Muawiya, na sasa akaja Abdullah ibn Zubair kama kiongozi wa Hijaz. Lakini Bani Umayya hawakutaka hilo, wakang'ang'ania kumtoa Abdullah ibn Zubair katika madaraka. Vita vilikuwa vikali sana. Jeshi lililokuwa likiongozwa na Hajjaj ibn Yusuf lilikuwa kali sana, kwa sababu serikali ilikuwa kubwa kwao, dola kubwa. Abdul Malik ibn Marwan amekuwa mfalme wa ulimwengu mzima, kaachiwa Hijaz, yani Maka na Madina na Masri na Yemen na Khurasan na Iraq, Abdullah ibn Zubair. Huku kwengine kote nani? Sham na kwengine duniani kote Abdul Malik ibn Marwan. Mus'ab ibn Zubair alikuja kuuawa na wanajeshi hao wa Hajjaj ibn Yusuf, na bado jeshi likawa linamtafuta Abdullah ibn Zubair, likaja likaizonga na kuizunguka Hijaz kwa ajili ya kummaliza Abdullah ibn Zubair. Wote ni Waislamu hawa, Lakini politics na mambo mengine ndani na utawala ni vitu ambavyo vinazungumzwa sana. Abdullah ibn Zubair akazungukwa na jeshi la Hajjaj ibn Yusuf, kukarushwa makombora. Katika sira kuna vitu vinaviita manjaniq, makombora yale ya Budaia ya wakati huo, mpaka msikiti ule ukavunjwa, bali Al-Kaaba pia ilivunjwa sehemu na makombora waliokuwa narusha yakina Hajjaj ibn Yusuf kwa ajili ya Abdullah ibn Zubair. Vita vikawa vikali sana mpaka watu wa Abdullah ibn Zubair wakamkimbia, wakawa wamemwacha yeye na watu wachache kulikabili jeshi la Hajjaj ibn Yusuf. Wakati Abdullah ibn Zubair amehisi kwamba watu wamemkimbia, hana mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na katika watu wachache nao wanaregarega. Hapa ndipo alipoingia nyumbani kwa mama yake Asma, akamwambia ya umma, sikilize haya maneno aliyomwambia mama yake, laqad khadhalani nnasu, mama, jamaa wameniangusha, yani jeshi lake, hatta ahli wa waladi, hakubaki mtu katika jeshi langu isipokuwa wamenidondosha, mpaka wanangu na watu wangu wa karibu, yani mpaka watoto wangu pia wameniangusha. Walam yabqa ma'i, hakuna aliyebaki nami illa man la yastati'u sabr saa. Wapo watu ambao nao nikiwatizama kuna dakika chache tu wamebakia nazo, nao pia wataniangusha. Mama, nimekuja kwako, kama ra'yuk fi hadha, unasemaje rai yako katika hili, nifanye nini? Wa innal qauma, na hawa watu yani akina Hajjaji, Bani Umayya, a'tawni ma aradtu min dunyaya, wameninegotiate nami, wanasema watanipa chochote ninachokihitaji kwa ajili ya dunia yangu, ili nisipigane nao, ili niachane nao. Wanasema watanipa ninachokihitaji. Na negotiation hizi mpaka leo zinakuwa zinatokea katika mambo mengi ya kitawala, ya kisiasa, na hapa ndipo panapotokea masaibu mengi. Wewe ukijiona kwamba uko katika haki na watu wanakutegemea, na kuna mambo mengi ambayo kwa kusimama wao kidete ndipo yatakapotimia, ukaja ukaporomoka, watu wakakuita kuambia, bwana, kwani wewe una shida gani? Tutakununulia nyumba London na Dubai, tutakununulia nyumba na Paris, tutakununulia nyumba. Wewe achana na hao wanapiga kelele hawa watu bure bure. Na hapa katika akaunti yako kila mwezi tutakutulia dola 50,000 hizo za kutumia tu, na vitu vingine vyote sisi tutakuwa tunakufanyia. Sasa shida yako nini? Hizi kelele zote hizi unapiga zana, mara unasikia zile kelele zote hazipo. Wale walikuwa wanakutegemea wote wanashangaa, imekuwaje? Haya mambo yapo kutokea zamani. Sasa Abdul Malik ibn Marwan, watawala wake, magavana wake wakiongozwa na Jabbar Taghiya Dhalim Hajjaj ibn Yusuf, wanamwambia tutakupa unachokitaka katika dunia, achana na sisi, achana na utawala, wewe si kiongozi, mwachie Bani Umayya, Abdul Malik ibn Marwan aendelee atawale. Anasema mama, watu wangu wamenitupa. Nani anajua, pengine rushwa imetembea pale, bwana, achaneni na huyo mtu, kila mmoja kati ya mfukoni bahasha, wameniacha, wamenitupa. Mama akasema maneno haya, anta adra binafsik, anta adra bihalik, wewe uliyeniuliza mwanangu, unajitambua mwenyewe, unajijua mwenyewe. Lakini ikiwa ndo mambo hayo kwamba wamesema watakupa dunia yako unayoitaka, Kwa hiyo unaacha mambo yako ya dini kwa sababu wewe unapigana nao hawa, kwa sababu unajua wewe uko katika haki, kwa sababu Waislamu wamekubali, wamekuvoti wewe kama kiongozi, na unajua kwamba watu wamekupa radhi zao baada ya kufa Yazid ibn Muawiya, na unajua kwamba unasimamia dini, mwanangu, unajua wewe. Lakini ikiwa unasema inna nnasa a'atuka, watu yu'tunaka, wanakupa ma aradta min dunyaka makhafata alqatl, kwa sababu unaogopa kufa. Fabisa arrajul ant, wewe ni mtu muovu kweli kweli, utakuwa mtu mbaya kweli kweli, kwamba unawapa watu dini yako, yani tuti dinak makhafata alqatl, dini yako unaitupa, unawaachia watu kwa sababu ya kuogopa kufa. Fabisa arrajul ant, wewe ni mtu muovu mbaya kweli kweli. Akamwambia mama, ana akhsha in qataluni mathalu bi, mimi ninachokichelea hawa watu wakishanikamata wakaniua, watanikata kata vipande vipande, vinyama vinyama watanikata, ndio ninachokichelea. Asma akamwambia mwana, inna shata la yahumuha salkhuha hina yatimu dhabhuha, mwanangu, mbuzi anapochinjwa huwa haogopi tena kuchumwa, kishachinjwa ile kubwa lishafanyika. Mtizame huyu mama anavyompa nguvu mtoto wake awe strong katika dini. Umfahamu Asmaa binti Abi Bakar ni nani? Anasema wakiniua hawa watanikatakata, maana alikuwa na tabia, unakatwa pua, unakatwa sikio, maana ile jeuri tu. Anasema in qataluni mathaluni, au wakiniua watanichana chana, watanikatakata vipande. Sema inna shata la yahumuha salkhuha ba'da dhabhiha, mbuzi akishachinjwa hana tena fikra kwamba ngozi yangu itachumwa. Akishachinjwa lile kubwa lishafanyika tena, unaogopea nini? Mtoto akarudi kwa mamake, kenda akamkumbatia, akamwambia mama, mimi nakuaga. Wakati huo jeshi la Hajjaj ibn Yusuf limeshazunguka Masjid al-Haram, Al-Kaaba, na ndani ya Al-Kaaba wanajeshi wachache walikuwa wana Abdullah ibn Zubair wamekimbia. Ameingia kwa mamake kuchukua advice. Mama haoni wakati huo, anamkumbatia mwanawe, anahisi amevaa bulletproof, wakati zinaitwa dira, duruu zile, nguo ya kivita, na ukirusha mkuki ule unadunda, hauingii. Akaikamata, kama ma hadha, umevaa nini? La yalbasu hadha man arada shahada, mwanangu, anayetaka kufa shahidi havai hivi vitu, havai hivi vitu. Akaivua, akamwambia mama, mimi natoka, lakini nina ombi moja. Ombi gani? Asema Asma, akatoa biata. Abdallah alikuwa alim wa kana yaqulu shi'ran, Asma in qutiltu fala tabkini falam yabqa li illa hasabi wa dini wa sarimun lanat bihi yamini. Kazungumza hizi beiti tatu kwa mpigo na Asma, yani mama, kumtaja jina lake. In qutiltu fala tabkini, ukisikia nimeuawa usinililie, usilie. Falam yabqa li illa hasabi wa dini, mimi ni kiongozi wa Hijaz, lakini sijabakishwa na kitu, nimebakishwa na nasaba yangu, kwamba mimi ni mtoto wa Asma binti Abi Bakr, mtoto wa Zubair ibn al-Awwam, ni mtoto wa masahaba na dini, na mimi ni Muislam, ndio kilichobaki, sina mtu yoyote mwingine. Lam yabqa minni illa hasabi wa dini wa sarimun lanat bihi yamini, nimebakishwa na upanga tu ulio katika mkono wangu, na pia mkono umeshakuwa dhaifu tena. Sasa nikifa usinililie, usife kwa huzuni kwa sababu yangu.
Mama hapo amefika zaidi ya umri wa miaka 100, alikuwa mzee. Katoka kamwambia, basi tawakkal ala Allah ya bunai, mtegemee Mwenyezi Mungu, nenda. Akatoka, faqatala bibasala. Abdullah ibn Zubair kapigana kwa ushujaa wote aliyourithi kutoka kwa babake. Maana babake alikuwa anamchukua anampandisha kwenye farasi, mtoto yuko mbele, baba yuko nyuma, ndani ya vita, kitoto lakini nakichukua vitani. Sasa mtoto alikuwa anaona watu wanakatwa shingo mapema, anajua vita vinafanyaje. Wakati mwingine ile kamba anakamata yeye, baba anamtikisa farasi kwa miguu yake, mtoto wake yuko katika vita vya Dhati Riqa, alikuwepo katika vita vya Dhati Salasil, kijana miaka 14 yumo na babake. Sasa wakati umefika sasa, anamwambia mama, mimi natoka. Namwambia toka mwanangu, mtegemee Allah. Kaingia katika maaraka, fasaqata shahidan. Abdullah bin Zubair akauawa akiwa shahidi. Man alladhi qatalahu, muuaji ni nani? Hajjaj ibn Yusuf. Hili jina sio zuri sana katika historia. Hajjaj ibn Yusuf ni majeshi ya Kiislamu inayojinasibisha kwamba wanasimamisha dini, kwa sababu Abdul Malik ibn Marwan, Bani Umayya, gavana wa Iraq, Hajjaj ibn Yusuf wanakuja kupigana na mwenzao Abdullah ibn Zubair, gavana awali, kiongozi wa Hijaz. Baada ya kumuua Hajjaj ibn Yusuf akamtundika Abdullah ibn Zubair katika kigogo, katundikwa ndani ya Masjid Haram pale pale walipotamani na ndugu zake, nataka nipate hiki hiki hiki, pale pale ametundikwa, kasulubishwa, yani amemweka juu ya ukuta. Watu wanapita wanamuona, President Kufa, Basra, Masr, Yaman, Hijaz, Khurasan, ni kiongozi mfalme, ni kiongozi wao, amiri mu'minin. Ndio maana ukisoma historia katika maamiri mu'minina, na Abdullah ibn Zubair alikuwa pia ni amiri mu'minin. Sasa walipata bai'a ya Waislamu baada ya kufa Yazid ibn Muawiya, na aliwahi kutawala Hijaz. Baada ya kumuua akapeleka salamu, kamleteni mama yake Abdullah ibn Zubair, Asma binti Abi Bakr, na kama hataki mwambieni hivi, abhathu ilaiha man yajurruha biqarnaiha, mtamtumia watu atakuja kumburura na minywele yake. Sikiliza kauli anazozitoa kwa binti aliyemtambua Mwenyezi Mungu na Mtume. Hajjaj ibn Yusuf anasema mleteni Asma mama yake huyu, mwambie kama hataki kuja nitaleta watu watamburura biqarnaiha. Qarnaiha yani ile dhafira za nywele zake zile anazozisuka, takamatwa nywele ya bururwe, atakuja hapa raghama anfiha. Kaenda kaita Asma akasema, mwambieni hivi, lan ati ilaiha hatta yursila ilayya man yashabuni biqarnaiya, sitokwenda kwake mpaka atakaponitumia mtu atakayeniburura kwa nywele zangu. Hajjaji kisikia vile akaghadhibika, lete viatu vyangu, lete upanga. Kavaa, katoka, kaenda kwa Asma. Kufika tu anamwambia Asma, araaita kaifa faaltu biaduwillah, umeona nilivyomfanya adui wa Mungu. Eti yeye anamuita Abdullah bin Zubair adui wa Mungu. Umeona, anamwambia mamake tena, umeona nilivyomfanya adui wa Mungu. Asma akajibu, raaitu annaka afsadta alayhi dunyah wa afsada alayka akhirata, nimeona afsadta dunyahu wa afsada alayka akhiratak, nimeona umemharibia dunia yake lakini yeye kakuharibia akhira yako. Ilikuwa neno moja, lakini ilikuwa mzigo mkubwa. Sasa umeona nilivyomfanya adui wa Mungu? Sasa nimeona umemharibia dunia yake, lakini naye kakuharibia akhira yako. Sasa sijui nani alipata hasara kubwa, yule aliyomharibia mwenzake dunia ambayo inaondoka, au yule aliyoharibiwa yeye akhira yake itakayobakia milele. Kisha akamwambia utlub ya umma, angalia, omba ewe mama, unasemaje? Fa inna amira almu'minina, amiri almu'minina amenituma, yani huyo alomuua huyo, nasema kanituma mwanao, kama una haja yoyote nikutekelezee. Sasa unasemaje? Una haja gani? Asma akamwambia lastu laka bi ummin, mimi sio mamako. Ana ummu dhalika almaslub, mimi ni mama yule aliyesulubiwa pale. Sami'tuk, mimi nimekusikia, tunadi, unamuita mwanangu, unamwambia yabna dhati nitaqaini. Nimesikia neno hilo, nasema yabna dhati nitaqaini, nimesikia wewe unamuita mwanangu hivyo. Ana wallahi dhatu nitaqaini. For your information, mimi ndo huyo dhatu nitaqaini. Nitaq ya kwanza, kuntu arbitu bihi taama rasulillah wa taama abi Bakr wa arfa'uha ila dabba, nilikuwa nafunga kwa ajili ya chakula cha baba na mtume kuwapelekea. Nitaqi ya pili, nitaqu almar'ati allati la tastaghni an, ni ile aliyoitumia mwanamke. Ni kweli mimi ndio nitaqaini. Ama wallahi, lakini wewe Hajjaji, ninapokuambia laqad hadathana rasulullah, mtume aliwahi kutuambia akasema hivi, fi Thaqif, asema inna fi Thaqif kadhaban wa mubira, atatokea katika hili kabila la Thaqif kadhaban, muongo, wa mubiran, na chinja chinja. Watatokea hao watu wawili. Amma kadhab faqad ra'ayna, kwa hadithi ya mtume muongo tushamuona. Kuna bwana mmoja alikuwa akiitwa Mukhtar ibn Abi Ubaidillah, Mukhtar ibn Abi Ubaid katika kabila la Thaqif, ndiye anayezungumza hapa. Amma kadhaban faqad ra'ayna, ama kadhab tushamuona, shatokea. Wa amma almubiru fahuwa ant, na chinja chinja alozungumzwa katika hiyo hadithi ya mtume hakuna mwingine, ni wewe tu Hajjaji. Kwa hiyo mtume kasema ukweli kwamba katika kabila hili watakujia watu wawili, mmoja muongo kadhab, mwenye kukadhibisha, na wa pili muuaji mkubwa, mwagaji wa damu. Huyo muuaji ni wewe. Ndugu zangu, Hajjaji alikuwa muuaji kikweli. Niacheni kidogo kabla sijakamilisha hiwari ya Bibi Asma na Hajjaji bin Yusuf, niwapeleke mbali kidogo. Hajjaji bin Yusuf alikuwa gavana wa Iraq. Alimtuma mwanajeshi hodari katika vita akiitwa Abdurrahman ibn al-Ash'ath kwenda katika jihad katika miji inayoitwa Sijistan. Sijistan inasema baladun baina Iran wa Afghanistan, ni miji inayotokea baina ya Iran na Afghanistan. Sijistan. Kenda Abdurrahman ibn al-Ash'ath, hifadhini hili jina. Hapo ndo mwanzo nikujulisheni, Hajjaj ibn Yusuf hakuwa mtu mmoja, na ndo neno mubir, ulama sira wanaita mubirul fuqaha, chinja chinja wa mafaqihi na wanachuoni. Abdurrahman ibn al-Ash'ath alipokwenda Sijistan alifanikiwa sana katika vita, kaingia kazifungua nchi hizo, kapata mali nyingi za ngawira, karudisha ngawira katika baiti mali almuslimin. Mpokeaji Hajjaj ibn Yusuf. Ndani ya ngawira na bishara kwamba tumeshinda vita, kulikuwa kuna barua kutoka kwa Abdurrahman ibn al-Ash'ath. Barua inasema hivi: Hajjaj, na kuomba, sisi huku tumeshafungua miji yote, tumeshinda, tumepata ngawira zote hizo, lakini tusimamishe vita kwa sasa.
Tukidurusu hali za miji hii ambayo sisi ni wageni huku, mpaka baada ya muda tutakapotangaza tena. Kwa sasa hivi tustopishe vita. Ile barua ile iliyoletwa kwa Hajjaj ibn Yusuf akaijibu, ghadhab zikampanda, unasemaje tustopishe vita? Ama wewe katika waoga waliosajiliwa na historia, wewe ni mmoja, ushaogopa, na nakuhakikishia nitakuuzulu na nitakuondoa katika cheo chako nilichokupa. Karudisha majibu yale. Abdurrahman ibn al-Ash'ath alipoiona barua akawaita wenzake waliokuwa pamoja kule katika vita, akamwambia jamani, hii barua inatoka kwa Hajjaj, mimi nimemparai, yeye kaitupa, na ananiambia ataniuzulu, na ananiambia mimi muoga. Sasa nakuulizeni nini rai yenu? Wale wakamwambia sisi tokea hapo hatumpendi Hajjaj, ni jitu dhalim, wewe tuambie unachotaka. Sasa nisaidieni tumuondoe Hajjaj, tumgeuke mtu asi dhalim kama huyu, sisi hatufai kuwa chini ya amri yake. Jeshi lile lile likageuza kibao likarudi zake sasa kumpiga vita Hajjaj. Huyu huyu Abdurrahman ibn al-Ash'ath akawa yeye ndo amemiliki zile nchi zote nyingine ambazo wameingia kule kwa kupigana na jihad, hizo Sajistan, ma Khurasan, ma wara an-nahri, nchi zote zile ziko chini yake. Sasa akawa na plani na vision ya kwenda Iraq. Iraq ndo makao makuu yake Governor Hajjaj ibn Yusuf. Kaja na jeshi lake. Ikawa kabla ya kuingia Iraq kukatokea jambo moja kubwa lilompa support nani? Abdurrahman ibn al-Ash'ath. Jambo lenyewe, wale waliokuwa watu wa dhimma, yani ahlul kitabi wengine, makafiri wengine, watu wa dhimma, wale ambao si Waislamu lakini wanatoa kodi, wanatoa jizya, wengi wakawa wanaingia katika Uislamu kwa kuogopa kutoa kodi zile. Sasa wengi wakawa wanaingia katika Uislamu alafu wanakwenda mijini kule. Sasa kodi zikapungua, taksi ikawa hakuna, pesa zikawa chache. Kwa hiyo wale watawala wadogo wadogo wakamwandikia barua Hajjaj bin Yusuf kwamba ahlu dhimma badau yafiruna au yadkhuluna alislam makhafata aljizya, hawa wanaingia katika Uislamu kwa kukimbia jizya. Kwa hiyo pesa hamna sasa hivi, watu wanafilisika. Vipi tufanye? Nasema hao waliotoka katika Uislamu wakakimbia kwa ajili ya kodi, wanakuja mijini, wote warudishwe kule kule vijijini walikotoka. Wakarudishwa watu na wazee wao na wake zao, wakawa wanalia, wanakwenda kwa wanachuoni wa Kiislamu, tusaidieni jamani, turudishaje sisi katika hali tuliyotoka? Wanachuoni wa Kiislamu hawakuwa pamoja naye. Miongoni mwa wanachuoni wa wakati huo waliokuwepo wakati huo, watu watatu hao ni katika nyota ya wanachuoni. Wa kwanza Said ibn Jubair. Said ibn Jubair mwanachuoni mkubwa sana katika tabi'i. Wa pili Amir ibn Shurahbil ash-Sha'bi, kiongozi mkubwa katika wanachuoni. Abdurrahman ibn Abi Layla, mwanachuoni mkubwa katika tabi'in, na Abu al-Bakhtari. Hawa watu wanne wote walikuwa kwa fikra hizi za Hajjaj wako kinyume nazo. Sasa Abdurrahman ibn al-Ash'ath alipojua kwamba kuna baadhi ya wanachuoni hawako na msimamo wa Hajjaj ibn Yusuf, kenda kafanya nao mkutano, nisaidieni tumng'oe huyu mtu, tuondoshe dhulma. Walikwambia tuko tayari, tuko pamoja. Mashekhe ndio wanaotumiwa katika mambo mengi, kwa sababu wanasikilizwa na watu, wana sauti. Mambo kama haya mara nyingine huwa yanawakuta na yanawakuta makubwa, inabidi mitihani inawaelemea. Sasa Hajjaj ibn Yusuf yupo ndani. Akaja Abdurrahman ibn al-Ash'ath na jeshi lake lililoungwa mkono na baadhi ya watu wa Iraq waliotoka katika taa ya Hajjaj, likapigana na jeshi la Hajjaj ibn Yusuf. Mara ya mwanzo jeshi la Hajjaj ibn Yusuf likashindwa, likajiundaunda tena. Mara ya pili jeshi la Hajjaj ibn Yusuf likashinda. Abdurrahman ibn al-Ash'ath kakimbia, kawaacha wale mashehe wale waliomsaidia pale pale katika nchi ya Iraq. Sasa Hajjaji amebakia na wao, unafikiri atafanyaje? Katangaza, yeye ni gavana, wote wale Waislamu walio hapa wanaojijua Tunatangaza waje wachukue kiapo upya, ile bai'a, yani vote upya, tajdidi albay'a. Nataka kila mtu aje afanye renovation bai'a yake kwangu Hajjaj ibn Yusuf. Ikawa watu wanakwenda mmoja mmoja. Sasa bora ingekuwa wanakwenda tu kufanya tajdidi albay'a, lakini ulikuwa ukifika unaulizwa kwanza, kiri kwamba ulikuwa kafiri, kubali, kwa sababu umetoka katika taa ya gavana ambaye ni kiongozi aliyewekwa na Amiri al-Mu'minin Abdul Malik ibn Marwan. Kwa hiyo kwanza kiri kwamba ulikuwa kafiri, sasa unarudi katika Uislamu upya, alafu sasa ndio uchukue bai'a upya. Ukikiri hivyo unasameheka, unasema bwana, nakubali nilikuwa kafiri, haya chukua bai'a upya, nachukua bai'a upya. Ukija ukijitia una imani kubwa kwa Hajjaji, unamwambia hapana, mimi Muislamu bwana, mimi sijawa kafiri, ukafiri wangu unatoka wapi? Sasa pigeni kichwa chake. Wakauawa watu zaidi ya 1000 kwa staili hiyo. Sasa wapo watu walikuwa wanajua hizi habari zimeshaenea, waliotoka kidogo kidogo wakakimbia, wakawahi kukimbia. Said ibn Jubair akawa mmoja katika watu ambao wanajua kwamba mimi ninasakwa, natafutwa, kwa sababu ni katika wanachuoni wakubwa. Inshallah siku moja tutaizungumzia historia yake, katika wanachuoni wakubwa. Imam Ahmad ibn Hanbal anasema aliuawa Said ibn Jubair na ulimwenguni bado elimu yake inahitajika, bado elimu yake. Mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas, mwanafunzi wake. Kama yakunu almuallim yakunu almuallam. Wanachuoni wanasema kama alivyo mwalimu ndivyo atakavyokuwa mwanafunzi. Sasa chukulia elimu ya Abdullah ibn Abbas, ndo Said ibn Jubair. Said ibn Jubair akajua kwamba watu huku wanakipata kweli kweli. Angalia, alikuwa mzee mmoja maskini wakati wa fitna hii ya vita vile majeshi mawili ya Abdurrahman ibn al-Ash'ath na Hajjaj ibn Yusuf ilipoanza, yeye kenda zake kando kule nje ya ukingo wa mto, kaeka kambi yake kule, yani mimi sitaki vita, sitaki kuingia na huyu wala huyu. Wakati ilipokuwa renovation ya bai'a inafanywa, watu wanafanya tajdidul bai'a, kaja kaenda kwa Hajjaj, nimekuja nitaka kufanya tajdidi ya bai'a yangu kwa kiongozi wangu Hajjaj. Anasema kwanza kubali kama ulikuwa kafiri. Mzee anaambiwa. Sasa mimi nikubali kuwa kafiri vipi? Mimi mwenyewe sikupigana katika hilo jeshi, sikuwepo, nimekaa pembeni, i'tazaltu alfitna, mmeiepuka fitna. Hajjaj kazidi kukasirika, kumbe umemwacha kiongozi wako anapigana vita peke yake, unajitia unaogopa fitna. Kata kichwa chake. Yani ilikuwa ni kama maskhara, yani kukatwa kichwa mbele ya Hajjaj ibn Yusuf. Maskhara. Mzee anaambiwa kiri kwamba ulikuwa kafiri. Anasema bisa rajulu an, mimi nimefika miaka 80 hapa, nimemwabudu Mwenyezi Mungu miaka yote hiyo, afu leo nikiri kwamba nilikuwa kafiri. Jua limekuchwa sasa kwangu mimi tena nikiri kafiri, sitokiri. Sasa basi nitakuua. Akamwambia hakuna budi, kama unataka kuniua niue, lakini lam yabqa baini wa baina almauti illa mithlu dhamai himar, kama kiu ya punda tu, na muda mchache tu, kama kunywa maji tu na kusikia tena kiu, nitakufa mimi, kwa hiyo niue. Mzee kakatwa kichwa, wala hakumhurumia kwamba huyu mtu mzima, kichwa kimekatwa. Sasa kaja bwana mmoja anaitwa Kumail ibn Ziyad. Kumail ibn Ziyad ni katika watu waliotajwa tajwa sana katika sira ya Ali ibn Abi Talib, katika historia yake. Huyu ndio aliyemuhusia akamwambia, ya Kumail, alilmu afdalu min almal lianna alilma hakimun walmalu mahkum. Kumail, elimu ni bora kuliko mali, kwa sababu elimu ina hukumu, lakini mali inahukumiwa. Alilmu, elimu yazidu bin nafaqa, huwa inazidi kwa kutolewa.
Walmalu tanqusuhu nafaqa, lakini mali inapungua kwa kutolewa. Huyu Kumail naye kaja mbele ya Hajjaji, unakiri kwamba wewe ni kafiri? Anasema sikiri. Nitakuua. Anasema niue, tutakutana kesho mbele ya Mungu. Anasema hoja zitakuwa kwangu, hutakuwa na hoja zozote wewe. Akamwambia ndio, sitakuwa na hoja yoyote ukiwa siku hiyo kadhi ni wewe, lakini akiwa Mungu mimi nitakuwa na hoja mbele. Kata kichwa chake. Kumail kakatwa kichwa. Alikuwepo katika vita vya Siffin upande wa Ali ibn Abi Talib, kakatwa kichwa. Cha kuchekesha, kulikuwa na mtu Hajjaji anamchukia sana, hampendi kabisa. Na huyo mtu sasa kaletwa na yeye katika watu kuja kuchukua baya upya. Sasa anataka amuue na yule, maanake ndio kishapata sababu. Kutokea hapo hampendi, na leo imefika sababu sasa. Lakini ukija pale ukikiri kwamba wewe ni kafiri, unafanyaje? Unaachwa. Ukisema si kafiri, unauawa. Sasa yule mtu ambaye hampendi atataka aje pale aseme nini? Asemeje? Aseme kwamba yeye alikuwa kafiri. Eh? Akisema kafiri atapona, sio? Akisema kafiri atapona. Aseme mimi sikuwa. Kwa hiyo Hajjaj ibn Yusuf yule mtu yeye anataka amuue, lakini anayekuja pale ni yule ambaye akiua atakaposema mimi sikuwa kafiri, ni Muislamu, yule ndo anauawa. Lakini atakayekubali kwamba mimi kafiri atafanyaje? Atasamehewa. Kwa hiyo huyu mtu anayekuja Hajjaji atataka aseme nini? Na wauliza je, atasema mimi Muislamu bwana. Sasa Hajjaji akaanza sasa yati rajul ma adhunnu annahu sayashhadu ala nafsihi bilkufr. Unasikiliza hiyo maana? Anakuja mtu sidhani kama atasema yeye ni kafiri, sidhani kama atasema alikuwa kafiri. Unasikia ujanja? Si kama mnanielewa. Yaani anakuja mtu sasa, maana yeye hamu yake leo namuua huyu. Sasa nampa kidogo, anamlisha lisha maneno. Nakuja jitu, sidhani kama litashuhudia kwamba ni kafiri, kwa sababu akishuhudia kafiri ndo anasamehewa. Sidhani kama atashuhudia kama yeye ni kafiri. Ehe, yule bwana akamwambia, usinifundishe maneno, mimi ni kafiri kuliko Firauni. Ambia Hajjaji, usiniadae bwana, la takhdani, usiniadae. Ana kafir, alisema ana akfaru ahli al-ard, katika dunia hii kafiri namba moja. So kafiri kuliko Firaun, ana kafir min Firaun wa a'tadi, kuliko Firauni na mawaziri wake wote na nguzo za na jeshi lake. Ah, memkosa baki ndio. Mmenielewa nafikiri. Sasa kusema vile kabidi aokoke, katoka zake, kachukua bai'a tena, katoka zake kaenda. Said ibn Jubair akajua niko baina ya mambo mawili nikikamatwa na Hajjaji, baina amraini ahlahuma mur. Hayo mambo mawili yenyewe, lililokuwa tamu zaidi ni lililokuwa chungu zaidi. Maana ima niambiwe nishuhudie kwamba mimi nilikuwa kafiri au niuawe. Sasa lipi lililokuwa hapo rahisi? Hajjaji Said ibn Jubairi akaondoka, akakimbia katika mji wa Iraq, akaenda zake Maka. Kufika Maka, Dhalla mukhtafiyan 10 sanawat, miaka 10 haonekani. Said ibn Jubair miaka 10 haonekani. Siku zinapita, Maka akawa mtawala mwingine mpya, kaja mtawala mpya. Huyo mtawala ambaye alikuwa ni katika vipenzi vya Hajjaj ibn Yusuf, akiitwa Khalid ibn Abdullah, jina lake kama hilo, As-Sumri. Subhanallah, wanafunzi wa Said ibn Jubair wakenda wakamwambia, bwana, hapa kumekuja mtawala mpya, na huyu mtawala ni mtu wa karibu na Hajjaj, na akisikia we upo hapa lazima atakukamata na siku moja atakuua. Kwa hiyo tunakuomba ondoka katika mji wa Maka. Akaondoka Abdullah ibn Jubair akasema, Said ibn Jubair akasema, nimekimbia muda mrefu sana mpaka sasa hivi naona haya, nimesalim amr, liyafalu Allah bima yasha, liyafalu Allah bima yasha, nimeacha qadari ya Mungu, Mungu afanye analolitaka kwangu, mimi sikimbii. Nikakaa siku, huyu wali wapa Maka akajua kwamba Abdallah Said ibn Jubair yupo, kapeleka askari akakamatwa, katiwa pingu. Mtoto anakuja wa Said ibn Jubair, anakuja analia, baba nini? Asamwambia mtoto, nenda kwa mamako, mwambie mama tutakutana peponi inshallah. Shakamatwa, anapelekwa kwa Hajjaj ibn Yusuf. Chukua Maka, anapelekwa wapi? Wasit. Wasit ni mji katika Iraq, baina ya Kufa na Basra, ndipo alipokuwa Hajjaj ibn Yusuf. Akachukuliwa akapelekwa mpaka kwa Hajjaj. Siku hiyo anaingizwa mbele ya Hajjaj Said ibn Jubair. Hajjaj ibn Yusuf anamtizama kwa macho makali. Kuingizwa tu akamuuliza, masmuk, leo umekuja unaitwa nani? Akamwambia Said ibn Jubair. Said ibn Jubair. Akamwambia Hajjaj, bal Shaqi ibn Kusayr. Angalia jeuri. Said maana yake ni furaha au aliyeokoka au mwema, kwa maana ya Kiarabu ya Said mtu mzuri. Jubair maana yake ni tasghir ya jabr, kuunga kitu kilichoungwa, ndio maana ya Jubair. Sasa Hajjaj akamuuliza unaitwa nani? Akamwambia Said ibn Jubair. Yeye akamwambia Shaqi ibn Kusair. Sasa ile Shaqi ni kinyume cha Said na ile Kusair ni kinyume cha Jubair. Unaona alivyolivunja jina hilo, yaani ni jina lake lote kalileta kinyume nyume. Wewe sio Said, wewe ni Shaqiyu, muovu. Wewe sio Kusair, Jubair, wewe ni Kusair uliyevunjwa. Sio Said aliyeungwa, aliyevunjwa. Said akamwambia inna ummi kanat adra mink, mama alonipa jina alikuwa anajua zaidi jina langu kuliko wewe. Anamuuliza Muhammad unamjua? Anamwambia tani Muhammad ibn Abdullah, unaniambia Muhammad ibn Abdullah? Fahuwa nabiyullah salawatullahi alayhi wasalam, adda risalat Allah khairu, sema sayyidu waladi Adam. Namjua vizuri, ni huyo bwana wa watoto wote wa Adam, khairu man madha wa khairu man baqiya, mbora katika walioondoka na yule aliyebakia. Adda risalata rabbih, ameshaitekeleza risala ya Mola wake. Huyo ndo Muhammad. Je, Abu Bakr unamjua? Sasa Abu Bakr ni rafiki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu bora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana ambaye hakupinda hata pahala pamoja katika manhaji ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unamjua na Umar? Kadhalika Faruq, farraqa Allahu baina al-batil, farraqa Allahu bihi baina al-haqq wal-batil. Faruq ambaye Mungu katenganisha haki na batil kupitia kwake. Umar ibn al-Khattab ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia Kaenda katika mwendo ule ule, kafuata sunna za Abu Bakar ambazo ni sunna za Mtume, ambayo ni kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakutila shahida, mpaka kuuawa shahidi. Unamjua Uthman? Akamwambia dhaka sihru nabii, huyo ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameoa watoto wawili wa Bwana Mtume, Sayyida Ruqayya na Ummu Kulthum. Mujahizu jaishul asra, mujahizu jaishi al-usra, jeshi la Tabuk kaliunga yeye. Hafiru bi'ri Ruma, kisima cha Roma, yeye ndo alikinunua. Ngamia 100 aliwatoa kwa kisima cha Roma. Kutila madhluman, mnavyojua kauawa kwa kudhulumiwa Uthman. Unamjua Ali? Huyo ni kijana wa kwanza kusilimu katika vijana. Kila anayemtajia anampa historia yake. Sasa haya, niambie katika magavana na mawali na viongozi wa Bani Umayya, nani anakupendeza? Bani Umayya sasa ndo wao sasa, na yeye ndo anatumwa na wao, akina Abdul Malik ibn Marwan na wengineo. Niambie, man ajab, ni nani ambaye kidogo unapendezeshwa naye? Akasema ardahum li khaliqihim, yule mwenye kuwapendeza, kumpendezesha Mwenyezi Mungu, yani mwenye kumridhisha Allah ndo ninayempenda mimi. Sasa wataje? Anasema Mungu ndo anayewajua, mimi siwajui. Sasa mwisho akamwambia, nakuuliza kuhusu mimi sasa, ma qauluka fiya, mimi nikoje, unanihisi vipi? Akamwambia wewe mwenyewe unajijua, bali linsanu ala nafsihi basir, unajijua, watu wote wanamjua. Wale watu zaidi ya 1000 wote amewakatakata vichwa, maskhara. Na huyu ni Said ibn Jubair, huyu ni Said, si sawa. Abdullah ibn Zubair kamfanya nini? Sahaba wa Mtume. Sasa katika watu wakubwa wawili aliyowachinja, Abdullah ibn Zubair na Said ibn Jubair. Haya majina ni tofauti. Ukisoma historia kuna baadhi ya majina yanachanganya. Kule katika Jabal Rumat alikuwepo Abdullah ibn Jubair, yule sahaba wa Bwana Mtume, katika wale watu 50 waliowekwa katika lile jabali, katika Jabal Rumat. Abdullah ibn Jubair, huyu ni Said ibn Jubair na huyu ni Abdullah ibn Zubair. Naam. Unasemaje kuhusu mimi? Wewe unajitambua. Sasa nataka kusikia kwako wewe. Anasema idhan yasuuka wala yasuruka, haitokupendeza. Akamwambia niambie hivyo hivyo. Akamwambia umepinda katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, unafanya mambo ambayo unataka uogopewe na watu, na hayo mambo yanakupeleka motoni. Kamueleza yale mambo yake black and white. Aha, akamwambia basi nakuua. Na hiyo ndivyo ilivyokuwa hali ya Hajjaj. Hata siku moja alipokuwa anazunguka mitaani, akamwona bwana mmoja, akamuuliza, maana alitaka kutaka kujua watu wanazungumzaje kuhusu yeye. Yule bwana hamjui Hajjaj. Sasa akamuuliza, bwana, hebu niambie, ataarifu Hajjaj ibn Yusuf? Unamjua Hajjaj ibn Yusuf? Yule bwana akasema naam, namjua. Yukoje? Ah, dhalimu mkubwa kuliko yeye hakuna. Ndo mwenyewe huyo. Akamuuliza, unanijua mimi? Mimi ndo Hajjaj ibn Yusuf. Nimesema dhalimu, kumbe ndo yeye mwenyewe. Akageuza kibao pale pale, akamwambia, na wewe unanijua mimi? Akamwambia sikujui. Sema ana majnunu bani fulani, mimi ni mwenda wazimu katika wale watu fulani, mimi ndo mwenda wazimu wao. Kila mwaka napata wazimu mara mbili. Hiyo leo siku yangu ya wazimu, usije ukanichukulia. Unajua huyu bwana atanikata shingo sasa hivi. Yaani Hajjaji mwenyewe alicheka namna watu walivyokuwa mahodari wa kugeuza mambo. Maana yule hakujua kama ndo mwenyewe anayesema dhalim. Hajjaj bin Yusuf unamjua? Namjua. Yukoje? Dhalim kweli kweli. Basi ndo mimi. Ah, na mimi unanijua? Ah, sikujui. Mimi mwenda wazimu bali. Tusiuane bure. Sasa Said ibn Jubair anamwambia wewe litakuhuzunisha, nitakwambia niambie. Kamweleza hali yake. Akamwambia kijana, lete upanga. Kamwambia lete upanga kijana. Said akacheka. Upanga? Unacheka nini? Anasema adhaku an, asema jur'atuka ala Allahi Wa hilmu llahi alaik, yani ule ushujaa wako juu ya Mungu na upole wa Mungu juu yako ndio unaonichekesha. Yani mpaka sasa hivi Mungu bado anakuvumilia tu, ndio linalonichekesha mimi. So kijana, kata shingo yake. Said asema nilipojua na uwawa, sema nikaelekea kibla, waniue hal nimeelekea kibla. Sema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan muslima. Sasa kijana, mwelekeze upande wa mashariki, yani asije akafa vizuri, mwelekeze. Akamwelekeza upande wa mashariki. Aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah. So, kubuhu ala al-ard, muinamishe chini ya ardhi, ainamishe uso wake. Sema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kila anapopelekwa anasoma aya za nyanyueni. Upanga umewekwa vizuri, akanyanyua mikono Said ibn Jubair asema, ya Rabbi la tusallit hajjaja, la tusallit alhajjaja ala ahadin min ba'di. Ya Rabbi, usimpe tena nguvu Hajjaji za kumtesa na kumuua mtu yoyote baada ya mimi, iwe mwisho. Akishaniua mimi ndo basi, usimsalitishie tena mtu yoyote. Kichwa kikakatwa, kauawa Said ibn Jubair, mwanachuoni mkubwa, mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas. Siku 15 tu zilikuwa zinatosha jibu la Allah na dua ya Said ibn Jubair. Kapigwa na malaria, kama ni homa yoyote, Hajjaj bin Yusuf kaumwa. Kila homa zikimpiga alikuwa anapoteza fahamu. Akipata fahamu anapapatika, anasema jamani, kaja kanikamata koo. Said ibn Jubair kafa zamani, kishamkata, kanikamata koo, mzuieni, ananipiga huyu, ananiua huyu. Akipata kuhuzindukana anamzungumzia Said mpaka kifo chake. Baada ya kufa, mmoja katika watu alimuona katika usingizi Hajjaj, akamuuliza, Mola wako kakufanyia nini? Akasema, kila mtu niliyemuua Mungu kaniua mara moja, lakini Said ibn Jubair Mungu kaniua mara 70. Kwa huyu ndiye aliyekuja mbele ya mama Asma akamwambia, kama hutokuja nitakuburura, nimekuja mwenyewe. Umeona nimemfanyaje? Akamwambia ameharibu dunia yake, lakini kakuharibia akhira. Hakuweza kujibu tena Hajjaj ibn Yusuf mapigo ya Bibi Asma, akaondoka na jeshi lake. Abdullah ibn Umar akaipitia maiti mwili wa Abdullah ibn Zubair. Ya Aba Khubaib, katika watoto wake Abdullah ibn Zubair mmoja akiitwa Khubaib. Ya Aba Khubaib, ya Aba Khubaib, wallahi nimekujua umri wako wote, ukifunga, ukiunga koo, ukisali, ulikuwa mtu mwema. Hii ni mili tu, roho iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaambiwa mamake yuko pembeni kule analia, akamfuata Asma, usihuzunike, mwanao ni shahidi, tumemtambua, ule ni mwili tu, roho iko kwa Allah. Hajjaji akatoa amri, mshusheni. Wakamshusha tena, wakampeleka katika makaburi ya Mayahudi. Angalia chuki namna hiyo, Muislamu katika watu wa Bwana Mtume wa karibu kabisa. Si Mtume alimwambia siku ile, umekunywa damu yangu wewe, ole wako na ole wa watu. Yaani watu watakutesa na wewe watu watapata shida nawe. Ukashushwa mwili wake. Baada ya muda, Bibi Asma alihuzunika sana, huzuni kubwa, haikuchukua siku na yeye akalala katika kitanda cha mauti katika mwaka wa 73 baada ya kuhama kwa Bwana Mtume Muhammad. Ina maana Abdullah ibn Zubair hapo alikuwa na umri wa miaka 73 alipokuwa anauawa, kwa sababu tarehe hizi zinakwenda sambamba na umri. Mama yake alikuwa na umri zaidi ya 100. Anasema Urwa hata jino moja halikudondoka katika mdomo wake, pamoja na umri mrefu aliokuwa nao. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar. Huyo ndo mama Asma. Inshallah Mwenyezi Mungu tukusanye pamoja na hao wema waliotangulia. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah, arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata aynin abada birahmatika ya arhamar rahimin.